The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatatu ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema kumjua yeye ni kumpenda. Kumjua yeye ni kumpenda. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema jinsi Mungu anavyompenda mwanadamu. Fikiria tulichosoma hivi punde. Inaleta akilini ujumbe unaohusiana katika Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 19. Inasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, watu fulani hawapendi tunapohubiri na kufundisha juu ya upendo wa Kristo na jinsi Mungu hashikilii dhambi ya mtu yeyote dhidi yake. Wanasema tunawapa watu kibali cha kutenda mabaya. Lakini inawezekanaje kuwa hivyo? Upendo wa Kristo haumpi mtu yeyote uhuru wa kutenda dhambi. Ukweli ni kwamba kadiri unavyojifunza zaidi kumhusu Bwana ndivyo unavyompenda zaidi. Kumjua yeye ni kumpenda, na kadiri unavyompenda zaidi ndivyo usivyotaka kufanya jambo lolote linalomchukiza. Huo ndio ukweli. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 2 mstari wa 4, wema wa Mungu huwaongoza watu kwenye toba. Haleluya. Ona kwamba haisemi hukumu za Mungu huwafanya watu watubu na kumpenda. Kile anachofanya ni kutupenda, kutusaidia na kutubariki. Ni upendo huo huo ambao tunarudisha au tunadhihirisha. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 19, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Wow. Kwa hiyo si kweli kwamba upendo wa Kristo huwafanya watu watake au watamani kutenda mabaya na kufikiri kwamba wanaweza kupata njia ya kuepuka adhabu. Hapana. Anatuhimiza tujinufaishe na neema na upendo wake, lakini si kwenda kinyume naye, si kwa kutenda maovu. Neno lake linatuamuru kwamba tujiepushe na dhambi. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili inasema, tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi Tulioifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi? Hakuna mtu anayemuumiza au kumuudhi kwa maksudi yule anayempenda kwa dhati. Mungu alisema katika Yeremia sura 31 mstari wa 3, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Fikiria kuhusu hilo. Matokeo ya upendo wake kwetu ni kwamba tunampenda yeye kwa muitikio wa upendo wake, na kwa sababu tunampenda, tunalishika neno lake, tunafanya kile anachotaka. Hicho ndicho Yesu alichosema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Inapatikana kwenye Yohana Mtakatifu sura 14 mstari wa 15. Hakuna mtu yeyote anayepata kumjua Yesu hasa jinsi alivyo mwenyewe mwenye upendo bila kumpenda yeye Yesu. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Biblia inasema tunajua anatupenda kutokana na ujumbe aliyotutumia, nasi tukaupokea ujumbe huo na tukaingia katika ushirika pamoja naye. Sasa kwa kuwa uko katika ushirika pamoja naye, yote unayotaka kufanya ni kutembea inavyomstahili yeye, kumpendeza katika mambo yote. Haleluya. Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru milele kwa ufunuo wa upendo wako usio na mipaka uliodhihirishwa kwetu kupitia dhabihu ya Yesu Kristo msalabani. Naenenda kama inavyonistahili kwako, nikikupendeza katika mambo yote. Nimehamasishwa kwa upendo wako kuihubiri Injili na kuwageuza wenye dhambi kutoka dhambini na kuingia katika haki na uhuru mtukufu wa wana wa Mungu. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti, sawasawa na Warumi sura 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10, Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19 na Warumi sura ya 8 mstari wa 38 na wa 39. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika ya hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Haleluya, umebarikiwa sana.